Usiku unarudi umelewa, hela ya kula uachi, eh? Una matatizo gani?
Hakuna mke wangu, mimi bia nanunuliwa na rafiki zangu mke wangu. Usifanye hivyo, usiondoke mke wangu.
Hao marafiki zako wanapokununulia bia waambia kuna mke wako pia anataka kula.
Hata nipikia nani mimi chakula mke wangu? Sawa mke wangu, usifanye hivyo.
Nimechoka, naondoka.
Hamna, usiondoke mke wangu.
Nimechoka, nimekuchoka, naondoka.
Sasa ukiondoka mimi nitaishije ndani peke yangu, nishakuzoea mke wangu.
Kaishi na marafiki zako wanakupa hela ya kula.
Hakuna, usifanye hivyo mke wangu, hamna.
Nimekuchoka kila siku wewe tu humu ndani.
Hamna, usifanye hivyo mke wangu, usiondoke, usiondoke.
Unanitia aibu kwa majirani wenzangu, unanitia aibu kwa wapangaji. Wewe ni mtu mzima una haya.
Mambo vipi Metro Media TZ, mimi naitwa DZ Don David Don aka Mr Newspaper. Bwana door to window, au sio bwana? Harakati zinaendelea kuweza kuwatafuta, piga story na wafanyabiashara wadogo wadogo, harakati zao na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo nimekuja kwa mwanangu. Huyu mwanangu bwana ana duka, ana frame, lakini biashara zake konki baba. Yaani kanishawishi mpaka kumtafuta kuja kupiga naye story. Can you imagine? Huyu mwamba anauza laba. Unaona hizi laba hizi zilivyokuwa unyama. Unaona midundo ilivyokuwa unyama grade 1. Cheki. Mabuyu ya kwenda, au sio bwana? Mazagazaga kibao yani. Viatu haviongopi, unaona dundo hilo. Na unalipata mtaani tu. Au sio bwana? Sasa kuna kila sababu za kuzungumza naye, kupiga naye story na kuzungumza kuhusiana na biashara yake. Inaendaje, biashara anatoa wapi, ameanza lini? Na kama unavyoona anapanga hapa ili mambo vipi mwanangu sana?
Shwari inakuwaje?
Kama kahawa.
Kama kawa. Ndio.
Biashara zinaenda uongo?
Zinaenda, ni kawaida yetu, mdogo mdogo, kitu kizuri hakijifichi, hata ukae porini.
Mdogo mdogo. Kweli mimi naona kizuri hakijifichi mwanangu. Wewe mikwaju?
Kwa maana yake
Mikwaju
unatakiwa upointi kitu kizuri, na vile vile watu watakutafuta kutokana na ubora wa kitu chako.
bora wa kitu uongo.
Hamna biashara uchawi wala ndumba, ila wewe mwenyewe tu ukijiwekea, unachukua kitu kizuri, unapata riziki, na watu wakisha kubali hicho kitu kizuri, inakuwa haina tatizo, wala upati tabu ya kutafuta mteja. Sijui waje mtu ukimuuzia siku ya kwanza kitu kizuri, yani haina kificho, yeye atamleta mwenzie kutokana na ubora wa kitu.
Huko tutafika. Hii biashara ulianza lini?
Biashara sasa hivi na mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Uliwaza nini mpaka kuona wewe bana naweza nikafanya biashara hii? Nini kilikusukuma?
Kutokana kilichonisukuma moja hapo, kutokana na mazingira yangu, mimi biashara zangu mara nyingi ninauza mtumba. Kuanzia kipindi hicho ndoto zangu zilikuwa kwenye mtumba.
Mtumba. Na mtumba unaujua?
Mtumba naujua vizuri, na mtumba umfishi au mtupi mtu katika biashara, ni kama umeamua kuwekeza.
Na ili ujue mtumba lazima ukae karibu na mtumba.
Sema
Yaani ushae kukaa maeneo hayo.
yani mimi kuanzia mjomba wangu yuko na biashara yake, kwa hiyo talent hii mimi ninayo, naijua.
Ah, ipo ndani ya familia hii ukoo.
Kwa hiyo chochote kizuri, yani ukichagua kitu quality kizuri, ukimuuzia mtu wa kwanza atamtafuta mtu wa pili, umeelewa? Mtu wa pili atamtafuta wa tatu. Sasa mimi uwezo ukatumia mpaka sijui ni posti kwenye simu nini nini. Unaweza ukaona mtu unakaa unapigiwa simu na mtu mjui, bwana 1 2 3 fulani kanipa namba yako, umeelewa? Kutokana na vitu vyako vinaonekanika bora zaidi, umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo unapata wateja kwa staili hiyo, umeelewa? Haina kukimbizana, sijui una site lazima tukagombanie maeneo, umeelewa?
Na hilo nilikuwa nataka niulize. Wewe ni moja kati ya watu ambao unauza viatu vya mtumba, lakini una frame, una duka. Viatu vyako hivi vinakaa kama hivi unavyoona huyu mwenyewe.
Ndio maana yake.
Hujawaza kwenye frame, hujawaza kwenye duka.
Kwenye frame nimewaza, ila kwenye frame hesabu ya kwenye frame ni bado kwangu, ila frame napo ni hesabu nzuri, lakini kutokana na sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tunaanza, umeelewa, hatujakomaa, hatujakuwa na msingi wa kutosha.
Mkubwa.
Sina uwezo wa kulipa 300,000 kwenye frame bado,
Manake hiyo plani ipo.
ila itafikia wakati hiyo plani itafanyika.
Hiyo plani ipo, si ndio?
Yaani itafikia wakati hiyo plani itafanyika kwa jina hesabu hizo.
Hesabu zipo za kuwa na frame. Kwa hiyo tunaelekea huko.
Tunakuelekea ndio huko. Kwa
Kwa nini ulifikiria viatu?
viatu moja hapo, mimi talent yangu viatu, mimi mwenyewe napenda viatu, mimi mvaaji viatu.
Mtumba ipo mingi.
Sasa nikaona moja kwa moja katika hesabu zangu katika kuchekecha, nikaona fadhali nitue humu. Siwezi nikauza njegere, sio haipo katika talent yangu.
Wala siwezi nikafungua genge, sio talenti yangu. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Na ili mimi sasa nifanye biashara kama hii, amna atakiwa nina shilingi ngapi?
Unaweza ukaanza na padogo, ila hesabu zako wewe. Unaweza ukaanza hata na 200,000.
Padogo tu kwende 200,000.
Una pointi, unaweza ukapata pea 3 4, ukaenda ukauza ukaongeza pea zingine. Kwa hiyo kiatu kinajizaa, ila wewe mwenyewe katika talenti yako ya kupointi kitu na vile vile katika hesabu zako, umenunua kitu 15,000 au 20,000 kwa mfano, umeuza 35,000. Umeelewa? Katika 35 wewe tayari ushapata pointi ya kuongeza kiatu kingine kuongeza.
Nyingine.
Ukiuza viatu vitatu hadi vitano, maanake tayari kuna 10 nyuma yake umeongezeka.
Wewe ulianza na pea ngapi?
Umeelewa? Mimi nianza na pea 5.
Ya 5. Na sasa hivi una point pea ngapi?
Yaani kwa kifupi sasa hivi na viroba visiopungua 2 hadi 3.
Ambazo unaweza kukuta kuna pea ngapi? Kuna 50.
Katika pea inategemea na mfuko. Mfuko mwingine una pea 50, mwingine una pea 40, mwingine una pea 30.
Pea zako wewe sasa hivi pea ngapi unauza?
Yaani kwa kifupi sasa hivi na pea kama 180.
180. Ah, kwa hiyo hapo umetoa mzigo mdogo tu.
Hapo mdogo, na hapo bado kutokana na mazingira vingine havijasafishwa, niko katika maandalizi.
No.
Unaelewa?
Pea 180.
Na sio hiyo tu, na mabegi.
Mabegi haya naona mabegi kama hivi
Mabegi na masendo.
sandals
Sema sendo safari mzigo umekata kutokana kidogo katikati kwa kuna alamsha fulani.
kata.
Kwa hiyo hata mizigo inakopo ingii kwa wakati.
Ah, haingii.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, sio mpaka uwe na kikubwa ndio uanze. Unaweza ukaanza na kidogo, wewe mwenyewe ukajiwekea sawa.
Eh,
Kwa ajili kiatu kina, ukiuza kiatu kizuri kwa mtu na yeye ataulizwa hicho kiatu umekipata wapi bwana, nimechukua mtumba na mshikaji wangu 1 2 3, nigee namba zake.
eh,
Anapokupa namba maana yake lazima utanicheki, bwana, nataka kiatu design fulani au kiatu aina fulani, nataka buti, nataka labda kiatu cha kufuta, umeelewa? Nataka labda bwana na sendo ili usimama Teva.
eh,
Kampuni zipo nyingi zenye majina, lakini kuna kampuni hazina majina, lakini wana sendo kali zaidi.
eh. Sendo kali
Lakini kutokana na sisi mazingira tuishazoea sendo Teva, sijui unaenda hizi Fila hizi nani Adidas, umeelewa?
majini Adidas. Na mtumba wako ni grade gani?
Grade 1, yani kuna mtumba aina 2 hadi 3. Kuna grade 1, kuna grade 2, kuna grade namba 3.
Ehe.
Umeelewa? Namba 3 kidogo unafuu wake ni mdogo.
Nafuu mdogo.
After mtumba mzuri utokee maeneo ya Hong Kong, China, Dubai, umeelewa?
China huo.
Kwa ajili China
Wachina unawataja ndio wanaambia ndio fake fake sana eti.
hamna. Wa China hata ukifuatilia unaweza kuona kiatu kimeandikwa Made in Italy, lakini mtengenezaji Mchina.
Mchina hiyo nimeona.
Umeelewa? Kiatu unaweza kuona Made in Uingereza labda, lakini mtengenezaji Mchina.
Lakini Mchina
Mchina anatengeneza ile kitu kutokana na mazingira ya wewe unapotaka, nchi yako inapokea kitu gani, umeelewa?
unataka
Lakini Mchina huyo huyo ana kiatu chake kwa ajili cha mtumba huwa akijatumika sana. Mchina sio mvaji sana kiatu. After anapovaa kiatu chake, usitegemee mtumba wa China ukafananisha na Wataliano. Mtaliano anavaa kiatu muda mrefu, Mwingereza anavaa kiatu muda mrefu, kiatu kinachoka haraka.
Muda mrefu
Hata ukija mtumba unaona kweli Mtaliano, lakini kimechoka, umeelewa?
umechoka.
Lakini Mchina anavaa kiatu muda mchache. Grade 1 ya Mchina ukiipata, yani grade 1 imesimama na kiatu kweli. Mchina aweza akatengeneza kiatu cha kuvaa after kiwe fake. Hiki kitu hakuna.
Okay.
Au
Na mapokeo yapoje kibiashara? Maana kwanza biashara unaifanya kwenye mazingira ambayo ni mtaani, uswahilini, si ndio? Ambao unajua maisha ya watu wa Uswazi wanapenda sana cheap, rahisi.
ndio maana yake sana sana.
Wewe unawezaje?
Labda nikwambie kitu kimoja.
Eh,
Katika maisha yetu kweli watu wanapenda cheap.
eh,
Ila kuna watu wakikiona kitu kizuri hata kama hali yake sio nzuri, yuko tayari ajitoe apate kile kitu bora anachokipenda.
ili akae nacho.
Usikubali ukachukue Karume mzigo wa shilingi 3,000 au 4,000 au 5,000, utegemee ukauze 15,000, kesho mtu anakuja kiatu kimebanduka, kiatu kimemong'onyoka, mara kiatu sijui umeleta ujanja.
Inabanduka.
Sasa pale unakuwa uongezi wateja, bali unafukuza wateja. Siku ya siku unakuja kulalamika biashara mbaya. Hamna biashara kweli mbaya, lakini kutokana na mazingira unayotengeneza wewe, uhalisia wako, biashara itakuwa nzuri au mbaya. Sijui umenielewa bosi wangu.
Zinakuelewa. Sioni viatu vya kike. Au ndo
Viatu vya kike hapa si bado muda wa kutoa, lakini ninazo sendo za kike, sendo za kiume, umeelewa?
vipo.
Kwanza hapa naandaa mazingira, umeelewa?
Sawa sawa.
Mzigo uliingia jana, leo nauandalia mazingira, nataka nisafishe, niweke sawa, umeelewa?
Wateja wako wengi ni wa jinsia gani?
Wateja wangu wengi kusema ukweli, asilimia kubwa ni wanaume.
Wanaume.
Wanawake wachache. Ndio maana katika sendo za kike huwa sidili sana, kwa sababu la kwanza unaweza kuchukua mzigo wa sendo za kike, mimi hadi pochi nauza za kike, umeelewa?
Okay.
Kutokana na mazingira.
Mazingira.
Wanawake akipenda kitu kweli anatoa hela, lakini sio tofauti na mwanaume. Mwanaume anapopenda kitu kakielewa kabisa, kama buti au mwambie bei yoyote, atajivuta hadi sehemu unaitaka wewe, na kama ana atawekeza, bwana niwekee kiatu pembeni, si shilingi 50,000, chukua 25 25 nitakuletea siku fulani, mzigo wangu niwekee pembeni, umeelewa? Tofauti na mwanamke. Mwanamke kiatu cha shilingi 30,000 atakwambia na 15,000, maanake anapiga pasu kwa pasu. After bado kuna usumbufu katika hiyo 15,000. Anaweza akaja akakwambia, oh, kwa je mnajuana, oh bwana sikiliza, shika 12,000, 2,000 nitakuletea. Umeelewa? Kwa kumwamini, kwa juu unamheshimu, unampa kiatu. After siku ya siku lile deni akumbuke kulipa, ndio unamhamisha.
Mambo yanakuwa mengi tena.
Sasa naona tofauti na sisi wanaume.
Wanaume hatuna longo, kanyoka na longo longo.
Mwanaume kanyoka, mwanaume akipenda kitu umechagua quality, mwanaume anatoa hela, yaani bila tatizo. Mwanaume anatoa hela bila tatizo.
Si mimi nimekuja hapa, si ndio? Nimeangalia viatu hivi ulivyotoa. Sijaona mguu kama wangu 45 huko.
Sawa. Huko
Soko la miguu mikubwa lipoje?
soko la miguu mikubwa, kwa mguu mkubwa kuupata changamoto kwenye namba 45, 44, kwa sababu inakuwa miguu michache, hata watu wengi, kila mmoja anahitaji mguu mkubwa. Umeelewa hiyo? Kwa hiyo kama anahitaji mguu mkubwa, kwa hiyo hata bei zinatofautiana, miguu midogo na mikubwa. Unaweza ukapata tuseme kwa mfano Jordan ili usimama Mtaliano mwenyewe kabisa, au New Balance ili usimama Mtaliano. Ule kosa kosa mtu anakuuzia 30,000.
30,000.
Sasa je, katika hiyo 30,000 unauziwa bosi wangu, wewe utauza bei gani?
Tuendelee.
Je, wewe utauza bei gani shehe wangu? Umechukua kiatu 30,000 na maisha yetu tunayajua, wabazi sana waelewa. Umeelewa? Mwingine 30,000 ukimwambia 70,000, 80,000, yeye anatoa hela kutokana na kitu kakipenda, kwa mtu mwelewa, lakini mwenye kujua kitu.
Umeelewa.
Lakini mwingine anakuwa yani anakipenda kitu, anajua hiki kitu bora, bado hali yake ana force. Umeelewa? 30,000 umenunua wewe, atakwambia bwana mimi na 40,000. Kutokana vile vile kuna biashara tunaangalia na kujuana sisi wanaume. Kuna leo mtu unaweza ukamkunjia kitu kidogo tu, umeelewa bwana, labda mmeshindana bei, yani wewe kuna maslahi ya 5,000 au 10,000, ukaona huyu vipi ananiletea uchawi hivi na hivi. Biashara ipo hivyo. Mwelekeze mtu kama muelewa atakupa pesa, kama uwezo wake umeishia pale, nao unaangalia huyu kweli anakitaka hiki kitu, lakini mimi sinaingiza 10,000 katika hiki kitu. After yule familia mtaani hapo nachukua ile hela yake, si umepata 10,000, katafute kitu kingine ili ujazie, umeelewa, kitu bora. Lakini mguu sasa namba 45 ni dili zaidi, 45 44 ni watu wenye miguu mikubwa.
Kwa hiyo ukipata ile hela ile
Ile hela na upate sio mradi namba 45 kiatu kimeoza.
kile kimenyooka.
Kiatu grade 1, grade 1 kweli. Kwa hiyo hata mtu ukimwambia bwana 200 au 150, kashuka kashuka kakupa 130, 120. Umeelewa?
Hata kama ulinunua 50,000 kiatu, unajua mimi nishapata hela kuongeza pea mbili mbele ziwe tatu. Umeelewa?
Okay.
Ni mifumo biashara.
Hivi viatu vya mtumba, si ndio? Ili upate vilivyonyooka ni muda gani unatakiwa umeenda chimbo?
Muda soko kama Karume rasmi linafunguliwa ni saa 9:30 usiku.
Hiyo usiku hiyo.
Saa ile saa 9:30 la kwanza unatakiwa utoe pesa ndio upate hela. Pale pale unakuwa na kuvunja balo. Wewe mzangu na mimi labda unaweza kwa nguvu ya kushindana na wale hauna. Kuna watu unawapa kazi watatu wanne, na wao wanaujua kitu bora.
Unawashikilia.
Umeelewa? Wao wanakupointia mzigo, unaweka pembeni na utathmini, unampa pesa na yeye anapata riziki ya kula. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna biashara utasema moja kwa moja hela ije kwako bila kugawanyika.
Lazima iwe na mzunguko kidogo.
Hiko kitu hakipo. Umeelewa?
Mnagawana riski.
Ukipata bahati unaweza ukaenda mwenyewe siku labda watu wamepungua, hakuna ile movement kubwa, mwenyewe ukapointi pea zako tatu nne za maana, ukarudi nyumbani. Usiforce uwe na pea, umeenda Karume umechukua pea 20 alafu tena mbili bora katika pea 20, utakuwa hujafanya kitu.
Shakuelewa hapo, shakuelewa.
Umeelewa?
Kwa tunachukua tunajaribu kuchukua experience au sio ya biashara kwa mwanangu Sefu hapa, ambaye yeye ndo anauza midundo.
Pata
Sio midundo hii baba. OG baba. Hii buyu hii mkataba. Hii buyu mkataba. Sefu, kwa hiyo wewe watu mtu anataka viatu, anataka kiatu kama hiki. Anakupataje wewe? Achana na wateja wako wanaopita pale kwenye kijiwe chako.
Mimi kunipata ni namba tu ya simu.
Namba ya simu.
Unaweza ukanipigia ukanipata vile vile.
Bana, basi mtaiweka hapo. Mtaiweka itakuwa inapita tu hapo.
Ukanipigia ukanipata. Kwa hiyo nachosema kitu kimoja ndugu zangu.
Ala tusipate tabu.
Katika mifumo ya biashara unaweza ukailaumu serikali kila siku kama mwenyewe ujiongeze, ujitoe.
Kama ujitoi.
Unaweza ukailaumu serikali kila siku.
Kila serikali utaona mbaya.
Kila siku utaiona mbaya, inakosea hapa, inakosea hapa. Kumbe haikosei serikali. Utafutaji wako mwenyewe na challenge yako mwenyewe. Serikali kuanzia miaka hiyo ipo. Umeelewa? Serikali inaangalia huduma zile muhimu, sio kuletea pesa wewe. Umeelewa? Hivi vitu vingine changamoto zetu za kutafuta maisha. Maisha uletewi. Nchi gani inamletea raia nani maisha? Maisha yake ya raia kukuletea wewe serikali, maji yawepo, umeme usikate, huduma zinginezo hizo, mahospitali kuwe na huduma nzuri, umeelewa? Mtu anapokwenda huduma anapata kwa wakati, ndio kazi ya serikali, umeelewa? Lakini sio kazi ya serikali kuletea wewe nyumbani. Wanajenga mabarabara, wanafikiria vitu kibao, ila vitu vingine hasa unatakiwa upambane mwenyewe, miundombinu ishatengenezewa.
Sikia jamani. Ushauri wa mwisho wa bwana Sefu. Huyu bwana anaitwa Sefu mwanangu. Huyu bwana kaamua kupambana mwanetu. Kaamua kutoka magetoni na harakati ndo kama unavyoziona hizo hapa, midundo hii hapa, mingine hiyo hapo down, mingine kuna piece 180. Sasa ushinde wewe au sio bwana? Afu bei affordable tu, yani bei rafiki, bei kishikaji. Sisi tunauza kishikaji, tunauza kifamilia.
Kwa maana
Kwa hiyo na sisi tunachokifanya, mimi nitaweka namba ya mwanetu hapo down. Nyie kama mnataka midundo kama hii mtamcheki. Anafanya delivery. Wewe ukisema wewe utuma hela yako unatumiwa mzigo.
sawa sawa,
Ila namba nilokosa namba ya miguu mikubwa. Mbona kazi tunayo ni miguu mikubwa Ipo lakini naambia ya kuGoogle ya kutafuta ipo.
ipo ipo, ipo.
Ukitaka atakutafutia ila hela uwe nayo. Usisumbue watu hela hauna. Bwana Sefu, shout out to you man.
Sawa sawa,
Nimefurahi mwanangu.
asante. Na mimi nimefurahi, karibuni tena, kila wakati, nyakati tupo tunapambana.
Tumefanya. Tumefanya. Haina noma mwanangu. Tupo au sio bwana? Bwana mimi naitwa TZ Don David Don Mr Newspaper, hii Metro Media TZ. Bwana bye bye. You are watching Metro Media TZ. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.